Tazama ELCT Karagwe Diocese Channel. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment.
Amen. Amen.
Naomba tusome neno kama lilivyoandikwa na Mtume Paulo kwa waraka wake wa kwanza kwa Wathesalonike sura ya 3, tunasoma mstari wa 11 mpaka ule wa 13 kwa kalenda ya Kiinjili la Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Somo letu la asubuhi ya leo toka waraka wa Mtume Paulo kwa Wathesalonike wa kwanza sura ya 3 mstari wa 11 mpaka wa 13. Nasoma neno kwa msaada wa Mungu linasema: basi Mungu mwenyewe Baba yetu na Bwana wetu Yesu atuongoze njia yetu tufike kwenu. Bwana na waongoze na kuwazidisha katika upendo ninyi kwa ninyi na kwa watu wote, kama vile sisi nasi tulivyo kwenu, apate kuifanya imara mioyo yenu iwe bila lawama katika utakatifu mbele za Mungu Baba yetu, wakati wa kuja kwake Bwana wetu Yesu pamoja na watakatifu wake wote. Neno la Bwana. Ndugu zangu wapendwa, ambao mmefika kuhudhuria mahafali haya ya 5 ya chuo cha KARUCO, karibuni. Mungu ni mwema kila wakati. Taarifa ama habari nzuri za mtu na maendeleo yake huwapa wenzake ama majirani zake furaha na kushangilia. Furaha na mashangilio hayo hutokeza hali ya kumtakia mtu huyo mafanikio zaidi, na hivyo kutiwa moyo na kumfanya mtu huyo aongeze juhudi katika jambo. Ingawa wapo pia, yawezekana wakawepo wachache ambao mafanikio ya wenzao huwatia simanzi ama huzuni, hivyo kutafuta namna na njia yoyote ile ya kumfanya mtu azimike njiani. Basi Bwana awaongoze na kuwaimarisha katika mapendo ninyi kwa ninyi na kwa watu wote, kama vile sisi nasi tulivyo kwenu. Wathesalonike ya kwanza sura ya 3 mstari wa 12. Ndugu zangu, matendo mema yanayowapa furaha wengine yanatokana na imani ya mtu alionayo kwa Mungu. Imani hii ya Kikristo katika mji wa Thesalonike imepandwa na Mtume Paulo na wenzake, hao ni Timotheo na Sila, katika safari ya pili ama ziara ya pili ya umisheni baada ya Paulo kutengana na mtu aliyeitwa Barnaba ambaye alikuwa naye katika safari ya kwanza. Mafundisho na ushuhuda wa watumishi hawa umewafanya watu wa Thesalonike wamgeukie Mungu kupitia Yesu Kristo, ingawa wengine walipingana nao na kuwaudhi hawa mashuhuda, kama tusomavyo katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 17 mstari wa kwanza hadi wa 5. Maudhi haya yaliwafanya watumishi hawa kukosa amani, kukosa furaha na kuogopa kifo. Baadaye wanakimbilia katika mji ulioitwa Beroya. Wakiwa Beroya ndipo wanapomtuma mmojawapo wao aitwaye Timotheo kwamba arudi Thesalonike kuona maendeleo ya imani ya watu hawa wa Thesalonike, kana kwamba Inaendelea kuimarika ama inayumbishwa na mateso na adha za wapinzani, kama tusomavyo. Basi kwa hiyo tulipokuwa hatuwezi kuvumilia zaidi, tuliona vema kuachwa Athene peke yetu, tukamtuma Timotheo ndugu yetu, mtumishi wa Mungu katika Injili ya Kristo, ili awaonye nini? Awaone nini? Mwisho wa safari ya Timotheo alirudi na kuwapa mrejesho Paulo na Sila juu ya maendeleo ya imani ya watu hawa wa Thesalonike. Taarifa ya Timotheo kwa Paulo na Sila ilichochea furaha, ilichochea kushangilia, kwani Timotheo amewaonyesha jinsi wa Thesalonike walivyoendelea vizuri katika imani na katika upendo.
Anaweza Yesu, anaweza Bwana, anaweza, anaweza, anaweza makubwa, anaweza makubwa, anaweza, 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 Bwana, anaweza, anaweza, anaweza makubwa, anaweza makubwa, anaweza, anaweza.
Profesa, mbona
Haleluya, haleluya. Makofi na vigelegele kwa Bwana. Mungu wetu ni mwaminifu, anaweza yote, hakuna jambo linalomshinda. Yeye ni Bwana. Haleluya, haleluya. Makofi na vigelegele kwa Bwana tafadhali.
Wazo la kuwa na chuo kikuu cha kilimo, yani Karagwe University College of Agriculture and Environmental Studies, KARUCO, liliibuliwa na Askofu Daktari Benson Kalikawe Bagonza na kuidhinishwa rasmi na mkutano mkuu wa Diocese mwaka 2006. Diocese ilifanya uamuzi wa kuanzishwa kwa chuo cha kilimo ikiwa na lengo la kujihusisha katika utoaji wa elimu ya kilimo itakayowawezesha wakazi wa Karagwe na mahali pengine kupata elimu ya kilimo inayowawezesha wakulima kuingia katika kilimo kilicho bora zaidi. Ujenzi wa majengo ya chuo hiki ulianza mwaka 2012. Mwaka 2017 zilifanyika sherehe za uzinduzi wa majengo na mwaka 2018 chuo kilisajiliwa rasmi na NACTE kwa usajili SAT/037 na hivyo kuanza utoaji wa elimu ya kilimo na mifugo kwa ngazi ya cheti na diploma. Wazo la kuwa na chuo kikuu cha kilimo halijakamilika. Chuo kilianza na kinaendelea kutoa elimu ya kilimo na mifugo kwa ngazi ya kati, yaani cheti na diploma. Hata hivyo, harakati zinaendelea za kuhakikisha tunafikia ndoto ya kuwa na chuo kikuu hapa Karagwe. Chuo kinayo miundombinu mizuri sana ya kujifunzia. Yapo majengo kama vile jengo la utawala, ofisi za walimu, mabweni mawili ya kike na ya kiume, maktaba yenye vitabu vya kutosha, vyumba 6 vya madarasa, bwalo yani cafeteria, maabara za mifugo na kilimo, chumba cha kompyuta na kompyuta zimo za kutosha na kliniki ya wanyama. Chuo kinayo pia mashamba darasa, mifugo kama vile ng'ombe, mbuzi, nguruwe, kuku, sungura na umeme wa nguvu za jua wenye uwezo wa kilowatts 34. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa chuo cha KARUCO sisi hatuna shida ya umeme kukatika katika, tuna umeme wa kujitosheleza. Kwa sasa chuo kinayo idadi ya watendakazi 23 na wanafunzi 109. Uwezo wa chuo ni kupokea na kuhudumia walau wanafunzi 300. Chuo cha KARUCO kinayo mahusiano mazuri na serikali ya nchi yetu ya Tanzania, hasa kupitia Wizara ya Kilimo, Wizara ya Mifugo na NACTVET.
Pia tunao uhusiano mzuri na wadau mbalimbali wakiwemo majirani zetu wakulima na wafugaji. Kama unavyojua, katika habari ya ufundishaji, chuo au shule inabidi iwe na uhusiano mzuri na majirani. Tuna uhusiano mzuri na majirani zetu. Lakini pia Kahama Fresh, ndugu Andrew Kazimoto, Kagera Sugar na SAT, yani Sustainable Agriculture Tanzania, magereza ya Kitengule, vyuo jirani na hasa chuo cha mifugo Kikurura. Tunao uhusiano mzuri na marafiki zetu wa nje ya nchi yetu ya Tanzania na hasa ETI ambayo ina maana ya Educate Tanzania Incorporated iliyopo nchini Marekani, Hamburg iliyoko nchini Ujerumani, pamoja na UEM, yani United Evangelical Mission yenye ofisi zake nchini Ujerumani na marafiki wengine wengi wa ndani na nje ya nchi yetu. Chuo chetu kinayo mafanikio mbalimbali katika uendeshwaji wake. Kama nilivyodokeza hapo juu, chuo chetu kinayo miundombinu mizuri sana ya kujifunzia. Tunaendelea kutoa mafunzo kwa wanafunzi ambao baada ya kuhitimu masomo yao huenda kuitumikia taifa letu katika uboreshaji wa kilimo na mifugo. Upo umeme wa kutosha kama nilivyosema. Hatuna uzoefu wa kukatika katika kwa umeme katika kituo chetu cha KARUCO. Wanafunzi wanajisomea vizuri kwa kutumia zana za kisasa. Kwa kushirikiana na marafiki zetu wa chuo, tunatoa ufadhili wa masomo kwa baadhi ya wanafunzi. Mwaka huu 2024-2025 wanafunzi wapatao 55 wananufaika na ufadhili huu kwa masomo yao. Tunao ujenzi wa mradi mkubwa katika dayosisi yetu ya Karagwe na eneo letu la Karagwe, yaani ujenzi wa kiwanda ambacho kinaitwa mradi Fursa au kiwanda cha ROC ambayo inaitwa Rural Opportunity Center. Hiki ni kiwanda cha kuchakata nanasi na kuzalisha juisi. Mradi huu sio tu kwamba utawakomboa wakazi wa Karagwe kiuchumi, bali utaongeza tija katika mafunzo ya vitendo kwa wanafunzi wetu, hasa juu ya matumizi ya teknolojia ya kisasa katika viwanda. Serikali yetu ya Tanzania kupitia Wizara ya Kilimo imetoa fursa kwa vyuo binafsi kutuma wanafunzi nchini Israel ili waweze kujifunza kwa vitendo na kufanya mazoezi ya elimu wanayoipata katika nchi zenye teknolojia iliyoendelea. Chuo chetu cha KARUCO kimepata nafasi ya kutuma wanafunzi wawili mwaka 2024 na ninapoongea wanaendelea na mafunzo yao ya vitendo nchini Israel. Pamoja na mafanikio haya niliyoyataja, bado zipo changamoto kadhaa ambazo tungependa pia tuzitaje hapa. Changamoto kubwa tuliyo nayo ni upungufu wa wanafunzi unaosababishwa zaidi na mfumo wa serikali yetu usiotoa mwanya kwa vyuo binafsi kupata wanafunzi wanaoomba kujiunga na masomo moja kwa moja toka Central Admission System. Namba mbili, walimu wasiodumu kwa muda mrefu katika chuo chetu kutokana na kuondoka kwenda kufanya kazi mahali pengine, na hasa wale wanaopata ajira serikalini. Tunajua wazi kwamba kupata ajira ni jambo jema, lakini kwa KARUCO tunaachiwa pengo. Namba tatu, upungufu wa madarasa na ofisi ili kuruhusu uanzishaji wa kozi mpya na upandishaji wa hadhi ya chuo chetu hadi ngazi ya chuo kikuu chenye kutoa shahada. Na namba nne, ukosefu wa nyumba za watendakazi. Shukrani. Tunakushukuru sana na tunaushukuru uongozi wa dayosisi yetu ya Karagwe, KKKT Dayosisi ya Karagwe, kwa ukaribu wao katika kuhakikisha kwamba chuo hiki kinasonga mbele. Tunaishukuru pia serikali yetu ya nchi yetu ya Tanzania kwa ushirikiano mzuri uliopo kati yake na vyuo binafsi. Kipekee tunaishukuru serikali kwa kupanua na kutoa mwanya wa wanafunzi wa kozi za kilimo na mifugo ngazi ya cheti na diploma kuomba mikopo ya elimu kupitia bodi ya mikopo. Jambo hili limeanza hivi karibuni na ni dalili njema Ya kuwawezesha wanafunzi wetu wanaosoma katika vyuo vya serikali na vyuo binafsi kunufaika na mikopo inayotolewa na bodi ya mikopo. Tunawashukuru sana wafadhili wetu wa ndani na nje ya nchi yetu kwa ushirikiano wao mzuri katika kuiboresha KARUCO. Shukrani kwa watendakazi wa chuo hiki kwa ushirikiano wao katika kuishi na kuelimisha wanafunzi wetu. Tunawashukuru sana wazazi na vijana wetu kwa kuichangia na kuichagua KARUCO na kuipenda na kisha kutuma vijana wao ili wapate elimu bora ya kilimo na mifugo. Tunawashukuru waalikwa wote kwa kutujalia heshima ya kufika katika mahafali haya ya tano kwa chuo chetu cha KARUCO. Kipekee kabisa tunakushukuru wewe mgeni rasmi kwa kutenga muda wako na kutujalia heshima ya kufika kujumuika pamoja nasi kwa siku ya leo. Jumuiya yetu ya chuo cha KARUCO imeandaa zawadi ndogo tu kama alama. Naamini inawezekana itakuwa ni mara yako ya kwanza kufika chuoni kwetu KARUCO, na sasa tunamuomba mwenyekiti wetu wa bodi ya chuo chetu, baada ya kuwa nimemaliza maneno haya, kwa niaba ya jumuiya yetu ya KARUCO akukabidhi zawadi hiyo. Ombi moja tu, Mheshimiwa mgeni rasmi, kila mwaka chuo chetu kina utamaduni wa kuweka alama ya kuboresha sehemu mojawapo ya mazingira ya ufundishaji wa wanafunzi wetu. Mwaka huu tumeona tuweke kipaumbele katika kuboresha kliniki ya wanyama ambayo ni muhimu kwa wanafunzi wetu kujifunza, lakini pia katika utoaji wa huduma kwa wafugaji wanaotuzunguka. Tunatazamia tukusanye kiasi cha milioni 10,245,000 katika zoezi hili. Ikikupendeza, tunaomba utuwezeshe kadri utakavyoweza. Orodha ya vifaa husika imeambatanishwa. Mwisho, kwa niaba ya jumuiya ya KARUCO, napenda nikutakie safari njema ya kurejea makazini kwako. Mungu wetu mwenye rehema nyingi azidi kukubariki katika uongozi wako. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Unatazama ELCT-KARAGWE Diocese Channel. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment.